Miongoni mwa jambo kubwa ambalo lilikuwa likisubiriwa na kungojewa kwa hamu na wapenzi na mashabiki wa soka hii leo ni ile draw ya CAF African Football League ambayo imefanyika muda mchache uliopita. Watu wakiwa wakingojea, alikuwa anatamani kufahamu, je, mnyama Simba atapangiwa na timu gani? Sasa rasmi hiyo draw imekwisha kuchezeshwa na mnyama Simba amekwisha kupata nani anayekutana naye. Ngoja tu nikwambie, Simba imepangwa kukutana na mabingwa wa Afrika. Hapa nawazungumzia Al Ahly ya Misri katika michuano mipya ya CAF Africa Football League itakayoanza mwezi Oktoba mwaka huu na Simba ikitarajia kuanzia nyumbani. Timu hiyo ya Simba Sports Club wala nyunyasi bwana, wao wanatarajia kuanzia nyumbani katika mchezo wa awali kabisa ambao utakuwa ni mchezo wa ufunguzi. Hali bora iliyokuweje ni kwamba mechi ya Simba ndio itakuwa mechi ya ufunguzi na itakuwa mechi ambayo inakwenda ikichezwa kwa mfumo wa mtoano kwa maana ya robo fainali ikianzia hapo. Na nikwambie tu kwamba Simba anapokwenda kukutana na Al Ahly, nikwambie hii ni mechi ya kisasi, maana baada ya mechi hii Simba kukutana na Al Ahly, nikwambie tu kwamba mara ya mwisho Al Ahly kutua hapa nchini Tanzania alipocheza dhidi ya Simba alipasuka ama alifungwa goli 1-0. Sasa tunatambua wote Al Ahly sasa anaingia nchini kucheza na Simba, wakati huu ambapo alikwisha kuachana na Luis Jose Miquissone ambaye naye pia amerejea Simba. Hivyo watu wanasema kama hii ni mechi ya kisasi hii, na wana Simba wengi wameonekana kufurahia kile ambacho kimeonekana baada ya matokeo. Ngoja nikupe ama nikumbushe kidogo bwana. Mara mwisho Al Ahly kutua nchini Tanzania baada ya kucheza na Simba alifungwa goli 1-0, ilikuwa ni Februari 23. Bao la kideoni la Luis Jose Miquissone ndilo ambalo lilikuwa limefunga bila shaka kama sijakosea hapo, na Miquissone aliweka mpira nyavuni na kisha akafanya vizuri zaidi. Sasa hii leo rasmi watakutana miamba ya soka barani Afrika, Al Ahly dhidi ya Simba katika mchezo wa robo fainali ya michuano Africa Sports League. Wekundu wa Msimbazi ni kwambie tu hawajawahi kupoteza mchezo nyumbani alipocheza dhidi ya Al Ahly. Kila alipogusa ardhi ya Tanzania Al Ahly ilipokea kipigo kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo watu wanasema hii ni mechi ya kisasi, lakini wana Simba wengi wameonekana kufurahia hichi ambacho wanachokwenda kukipata, ama wanafurahia kukutana na Al Ahly kwenye mechi hii ambayo imepangwa. Je, tuambie kwa upande wako wewe unaona ni mechi rahisi kiasi gani Simba akiwa anaanzia nyumbani? Lakini je, Simba kukutana na Al Ahly unadhani ni kipi? Lakini draw hiyo ilivyokuwa imechezeshwa bwana, Simba anakutana na Al Ahly, lakini TP Mazembe anakutana na Esperance, Enyimba watakutana na Wydad, wakati huo Petro Atletico watacheza na Mamelodi Sundowns. Tuandikie maoni yako kuhusiana na mchezo huu baina ya Simba dhidi ya Al Ahly ni yapi? Je, unadhani ni mchezo mwepesi na Simba atatoboa?